Goodness. Yani tunashindanga hapa tukisema venye Waarabu ni wabaya, but we don't see ourselves. Leo lazima niongelelee hivi. Hebu angalieni huyu msichana ako hapa. For sure, what is this? Ati anasema this is comedy. Comedy za wapi? Usi ni chizi, usi ni mwenda wazimu. Oh my God, guys, mbona watu wengine, why some people they don't have pain with other people's property? Imagine msichana kama huyu, unaona, hebu angalia kitu yenye anafanya. Huyu sasa unaweza sema ni nini mbaya na yeye for sure. Na huyu mtu kama huyu, Mwarabu akikuja mgonge vibaya ama mfanyie vibaya, sisi tunakuja hapa kushout Waarabu ni wabaya. Let us take this. By the way, now we have to take this. Ati kuna watu wenye wanatoka nyumbani na ni watu wenye hawana discipline, na ndio maana wanakuja kufanyiwa mambo mabaya. For sure, hata saa hizi nakwambia kitu ikifanyikia mtu, I'll never come say like Arabs are bad. Sasa nitakuwa naangalia side zote. Because kitu kama hii, mi nimeona wasichana wengi sana wakifanya hizi tabia. Ha? Msichana mwingine naona ati amechukua kubus. Amechukua mikate hii ya Waarabu, hii yenye haina mafuta, hii ya Yesu. Anashona nayo nguo, skirt na mpaka huku juu anavaa ni kama nguo. For sure mambo zingine wasichana wanatoka nyumbani wanakuja kufanya hizi nchi za Waarabu si mambo poa. Na watu wenye wako nyumbani wako pale like wakiuliza, ai, wasichana wetu mbona wanauliwa? Wasichana wetu mbona wanarudi wakiwa na depression? Wasichana wetu mbona wanafanyiwa hivi na Waarabu? But just see, mtu kama huyu, hata kama ni wewe uko na yeye kwako, mtu mwenye ye mwenyewe hata choo kwao hawana choo, wanaenda huko kwa kichaka, na mtu kama huyu anakuja kufanya kitu kama hii na vitu za watu. Mtu mwenye hana uchungu na vitu za wenyewe, ye mwenyewe hata hajajenga, hakuna kitu yenye ako nayo, alafu anakuja kufanyia vitu za Mwarabu hivi. Cause anaona watu wengine wakifanya hivyo na yeye afanye. You know, Waarabu wanaweza fanya hivyo, hizi vitu ni zao. Mtu anaweza fanya hivyo cause hii ni kitu ni yake. Ha? Ukijenga nyumba yako, ufike mahali, ufanya na vitu zako, but si kufanya na vitu za wenyewe. Let me tell you guys. Mi sijui kama mi tu peke yangu ndio nakuanga na uchungu na vitu zenye nimenunua. Mi kwanza nikiona mtu akichezea hata kiatu yangu hivi, nione mtu akichezea kiatu yangu mi nimenunua na pesa zangu. Yaani, oh my God, siwezi jua nikwambie nini. I feel pain. Mi pesa yangu huwa inaniuma sana. Imagine sasa nione mtu nimetengeneza kitu kama hii, mtu mzima anakuja kufanya kitu kama hii, alafu anaipost kwa mtandao. Watoto wenye watakuja kuona video watapitia kwa mtandao. Hiyo ni kitu gani anaonyesha watoto? Mtu mzima, mtu hata anaonekana ako almost 40 years. Huyu msichana si ako 40 years na anafanya kitu kama hii. For sure it's really really sad. Wasichana wajifunze tabia. Ai, na nyinyi ma agencies wenye mnaleta wasichana huku, hebu wafunzeni tabia. Because hao wasichana wenye wanakuja na tabia kama hizi, hata ndio wanawaletea kazi mingi. Most of the time unasikia sitaki kufanya kazi, sijui nini. Na unasikia msichana kama huyu akiitisha wifi. Mi acha nakwambie, mi hata kama ako kwangu mi siwezi mpea. Sometimes acheni sasa tukuange tunaangalia fact. Tusikuange tu tunaegemea side moja. Hata kama msichana kama huyu ako kwako, anakufanyia kazi, mbona usimnyime wifi yako? Utamnyima kama hiyo ndio kazi yenye anafanya. Anachukua vitu zako. Nimeona akichukua hii nini ya inaitwa aje? Vacuum cleaner. Iko kwa machine, iko kwa stima. But anaichukua, amewakisha stima pale, anafanya nayo nywele hivi. Anatoanisha hii kitu ya hapa juu, hii kitu ya kuvacuum ya hapa juu inakuanga ni kama brush, anaitoanisha hii kitu ya sasa ya kuvuruta anaiweka hapa kwa kichwa, ati ana dry nayo nywele. Watu wengine, let me tell you guys, wanakuanga ni wazimu, na ndio maana mnaona wasichana kama hawa wanakuja na hii. Acheni niwaambie, social media, yani usichukulie social media Like sasa tuseme hiyo TikTok, hata akifanya hizo video, hata hakuna kitu anaearn. Ni ujinga tupu, ni ujinga tupu. Na acha nikwambie, unaona video kama hizo hata zita trend, but hata haziwezi zikakulipa maybe, cause watu wengi watakuja mi kama hiyo video mimi mwenyewe mimi siwezi na ireport, cause si kitu poa. Anaonyeshana nini? Si kitu poa. Si kama anataka kwenda ku zinaitwa aje? Kwetu tunaziita kuhura nyororoka. Ni kama wajakehe. Ni kama he's like boys. Msichana mzima, shosho mzima. Oh my God. Some girls, wasichana wengine wenye wanakuja huku Gulf, yani wanachukulia, chukua simu yako, record kitu yenye watu watasikiza. Record, fanya drama, lakini usi waste vitu za wenyewe, usiharibu vitu za wenyewe, usitumie vitu za wenyewe venye mwenyewe akiiweka hapo, aliweka hapo ya hiyo kazi. Kazi yenye sasa huyu msichana, kazi hiyo unaona huyo msichana anafanyia. Ha? Iko na kazi yake, but sasa msichana kama huyu shetani zake, wazimu zake zinamuonyesha afanye kitu kama hiyo na vitu za wenyewe. For sure, let me tell you guys, ukisikia wasichana wengine wanafanyiwa mambo mabaya, tabia kama hizi. Unapata watu kama hawa, mtu anatana kitu hana, na usikie akivuja kitu kama hiyo ama akiharibu, akiambiwa alipe, unasikia amekuja kwa social media, oh, boss wangu si mzuri, ananiambianga nilipe, ananiambianga kitu ikiharibika ananiambia nilipe. Hata kama ni kwangu, unalipa vizuri sana. You'll pay. You'll pay me. Ukidamage kitu kama hiyo, tuseme maybe umeenda hapo juu, bahati mbaya hiyo kitu ibreak, utalipa. Hata kama maybe utakatwa mwaka mzima ama maybe uko kwangu, mi nitakukata. Cause vitu zingine ni za kufikiria. Mtu mwenye hana uchungu, hakuna kitu mbaya kama mtu mwenye ananga uchungu na vitu za watu wengine. It's really, really sad. So guys, mi na wasichana wenye mnakuja kufanya kazi huku Gulf, hata si Gulf tu, even in Kenya, please kuweni na tabia poa. Msikuja kukuati like hii mtandao inawafanya mkuwe wazimu. Na hakuna hata kitu unalipwa, uko tu na jina tu peke yake na hakuna kitu unapata. So it's good at least upate jina na in a good way, but usipate jina in a bad way na hakuna kitu una earn. Tuseme kama una earn inaweza kuwa ni kitu ingine. Sa you don't earn, you are just there kufurahisha watu na tabia mbaya, tabia za kiujinga, za kiushenzi. So wasichana, by the way, hakuna kitu poa kama kukuwa na good discipline. It's sad. Acheni niachie hapo. Nawapenda sana, have a nice time and take care. Bye bye.